Master plan ya jiji la Dar es Salaam. Master plan ya jiji la Dar es Salaam imekamilika. Sio jiji kwa maana ya Ilala. Master plan ya mkoa wa Dar es Salaam imekamilika. Iko kwangu. Tumeifanyia kazi muda mrefu. Wale wataalamu waelekezi walipita kila wilaya, kila kata, wameshachukua maoni. Nataka tu upange siku, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Nitakuomba upange siku na wadau hawa wapya na wadau wengine. Ile timu yangu iliyofanya master plan ni wataalamu wa vyuo vikuu na wengine na Waswahili, tumeshawalipa. Waje wa sasa wawaelekeze mpango mpya wa master plan ya Dar es Salaam, kwa sababu ya mwisho iliyopangwa Dar es Salaam ilikuwa mwaka 79. Dar es Salaam hatuna master plan tangu mwaka 79. Na tutawapa nafasi muone 79 ilivyokuwa, zile picha za anga tunazo. Dar es Salaam ilivyokuwa na mito yote mpaka Msimbazi hiyo na kila kitu ilikuwa intact. Kitu gani kilichofanya mafuriko Dar es Salaam? Mtalinganisha picha za anga za sasa na picha za anga za mwaka 79 zilizosababisha uharibifu wa mazingira na hivyo kusababisha mafuriko ya Dar es Salaam. Kwa hiyo siku yoyote ikikupendeza, Mheshimiwa RC, niko tayari kukuitia hiyo timu ili waje wawaeleze hiyo master plan imepangwa nini Ubungo mpya, Kinondoni mpya, Ilala, Kigamboni. Ilikuwa inaitwa master plan ya jiji, lakini kwa sasa ukisema jiji maana yake ni Ilala. Tuseme master plan ya mkoa, kwa sababu tulipiga picha za anga mkoa mzima Dar es Salaam na viunga vichache pembezoni mwa pwani tunayo. Na hiyo picha inayoonyesha hali halisi ya Dar es Salaam ilivyo, Mheshimiwa RC, nilimkabidhi mkanda mmoja rasi wa Dar es Salaam ili muweze kujua leo Dar es Salaam ikoje ukiwa angani ikoje, maana ndio ulikuwa msingi wa kutengeneza master plan ya Dar es Salaam. Kwa hiyo master plan imekamilika ya mkoa wa Dar es Salaam. Tupate siku, tafuteni wadau wakiwa madiwani, labda viongozi wa wilaya na watu maarufu, wafanyabiashara, watu wa huduma, TANROADS, tukubaliane hiyo master plan itangazwe kwanza, tuijue ilivyopangwa, maana tulishiriki, halafu tuizindue, uwe mwongozo. Uendelezaji wa sasa ufanywe kwa kutumia master plan. Dar es Salaam imejaa, lakini hakuna nchi inayojaaga. Master plan zinapungua fursa za uendelezaji mpya. Ardhi ya Dar es Salaam haijajaa, imejaa tu kwa sababu masharti ya uendelezaji yalivyopangwa kwa master plan hiyo ndio yaliyofanya sasa mtaa wa Dar es Salaam wote umejaa. Master plan hii inafungua baadhi ya restrictions. Kwa mfano pale tulipo kwenye ofisi za serikali, maelekezo ya nyuma ilikuwa huwezi kujenga zaidi ya ghorofa 6. Lakini master plan hii imefungua sasa. Kwanza ofisi za serikali hazipo pale, tunajenga mpaka ghorofa 35. Maeneo kama ya Manzese pale, Magomeni pale na sehemu nyingine, zamani ilikuwa maelekezo ni kwamba watu wasijenge nyumba za magorofa. Lakini master plan sasa hii mpya inaruhusu Dar es Salaam izaliwe upya. Mtu anaweza akanunua nyumba zote zile za Manzese, akawanunua wale, akajenga flat kama tulizojenga za Magomeni, wakaingia humo, wakapata eneo, akapanga upya. Kwa hiyo master plan hizi ndio zinazoanzisha mji mpya.
Ni kwamba asilimia kubwa ya kero za wananchi kwa mkoa wa Dar es Salaam ni ardhi. Ni wachache sana watakueleza matatizo mengine mengine, lakini kubwa ni ardhi, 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 ardhi. Na Mheshimiwa Waziri, na hata nilipowaapisha wakuu wa wilaya hapa nilisimama, niliwaambia kwamba maana ya neno mkuu ndo slogan yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani M ya kwanza ni kuhakikisha tunasimamia mapato, K ni kutatua kero za wananchi, na ni hasa nilimaanisha ardhi kwa sababu ndio tatizo kubwa, lakini kuna usafi, ulinzi na usalama na ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo uwepo wako leo unatusaidia Kwa hiyo uwepo wako leo hapa unaungana na sisi katika swala la kutatua kero za wananchi.
Na hasa kubwa la migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na niseme tu, maana wakati mwingine watu wetu wanasema misemo eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa akishanyongwa haki anaipataje? Eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, kashanyongwa haki anaipataje? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mheshimiwa Lukuvi mimi namjua kwa kweli, katika mawaziri waliowahi kupewa sekta ya ardhi ambaye ameitendea haki ni Mheshimiwa Lukuvi. Yuko smart na mara nyingi mambo yake yeye yanakwenda katika utaratibu mzuri. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kule kulikuwa na mgogoro wa shamba la Garagua, alikuja. Nimekwenda Mbeya, kulikuwa na tatizo la mashamba Kapunga, alisimamia na ni maamuzi makubwa kabisa kitaifa makubwa. Nimeenda Katavi, akanifuata huko nako akatatua matatizo makubwa. Na kushukuru nimekuja Dar es Salaam tena upo. Kwa hiyo na uzuri wa hiki unachokifanya ni ufanyaji kazi na kuwa na misimamo ya pamoja ndani ya serikali, kwamba DC atakuwa na uelewa huo huo alionao mkuu wa mkoa na huo huo ndo msimamo wa waziri, na tutawapunguzia watu fitina na majungu kwamba bwana alichoamua DC hicho hicho ndo ambayo angeweza kuamua mkuu wa mkoa, na ukienda kwa Lukuvi msimamo ni ule ule. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nikushukuru sana, na kwa kweli nilipoona tu ratiba yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.